Shalom, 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 shalom. Ninakusalimu katika jina lenye nguvu na mamlaka la Yesu Kristo. Ninakualika kwenye kipindi cha kiroho. Mkaribishe ndugu yako, mkaribishe rafiki, mkaribishe na jamaa, tuungane kwa pamoja kupata maarifa ya kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ongeza sauti ya redio yako wakati nafungua kipindi kwa maombi, huku unaendelea kumkaribisha ndugu yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Ninatakasa kipindi chetu hiki kwa damu ya Yesu. Ninakualika Roho Mtakatifu ukatufundishe, ukatutie katika kweli yote, tukakuelewe na tukakujue, tukapate na maarifa yakatusaidie katika maisha yetu ya kila siku. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaendelea na ukombozi wa nyota au nafsi. Haleluya. Ukombozi wa nyota au nafsi ya mtu. Haleluya, haleluya. Na tuna somo kuu linasema itambue na ikomboe nafsi yako katika ulimwengu wa roho. Unatambua nafsi yako inabeba nini, unaangalia kipengele kilichokwama, unakomboa. Bwana Yesu asifiwe. Tumekwisha kufika mbali kidogo, bila shaka tunaangalia kipengele namba 9 kinachounda nafsi yako. Leo tutadili na ukombozi wa nafsi au moyo wa nafsi. Moyo. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutakwenda kukomboa moyo wa nafsi yako. Moyo. Adui akikukamata moyo, Bwana Yesu asifiwe, automatically mambo mengine yatakuwa yanakwama kwako, na dalili zitaonekana na mabaya yataonekana. Wachawi wakikufunga moyo, moyo wa kiroho, moyo wa nafsi, utashangaa na moyo wako huu unapata effect kwa sababu ya moyo wa kiroho umekamatwa. Macho ya kiroho yakikamatwa, utashangaa na macho yako physically yamekamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Uso wako ukikamatwa au sura yako kwenye ulimwengu wa roho, sura ya kiroho, utashangaa na sura yako kwa jinsi ya mwili imekamatwa. Sasa leo tunakomboa nafsi ya moyo wako. Moyo wako ukikamatwa, mganga akimwambia yule mshirikina kwamba tumfunge moyo, Bwana Yesu asifiwe, utashangaa ni maradhi ya moyo ambaye hayaponi wala kutibika. Utazunguka hospitali na hospitali, hayatibiki. Kwa sababu gani? Umekamatwa na nguvu za giza, wamekufunga moyo wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Utashangaa moyo unaenda mbio. Bwana Yesu asifiwe. Utashangaa mawazo yanayotoka ndani ya moyo wako ni mabaya. Shangaa moyo umetanuka. Wanaofanya kazi hospitali, shangaa mtu moyo umetanuka, moyo haufanye kazi vizuri, na anachowaza kutoka moyoni mwake ni kibaya. Mawazo yanayotoka moyoni mwake ni mabaya. Ujue shetani kupitia wawakilishi wake wachawi wameukamata moyo. Kuna pepo limewekwa kwenye moyo linamfanya awaze mabaya na linamsheheni magonjwa ndani yake na mambo yasiyofaa. Kwa hiyo tunavyokomboa nafsi, kila kipengele kinahusika. Haleluya. Andika ukombozi wa nafsi ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usisahau kuingia YouTube na kusubscribe na kushare na kulike, na usisahau kushare neno la Mungu kwa watu mbalimbali ili wapate kuelewa na kupata maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hebu angalia kitabu cha Mwanzo 16, Mwanzo ile sura ya 16. Linda sana moyo wako. Neno linasema linda sana moyo wako. Mwanzo 16 ule mstari wa kwanza hadi wa 5. Haleluya. Kuna jambo Mungu analisema pale, anasema baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 16. Mwanzo 16, sorry, mstari wa kwanza hadi wa 5. Anasema, basi Sarai mkewe Abrahamu akamzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Ajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwake yeye. Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtwaa Ajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe. Basi akamwingilia Ajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipatia na uwe juu yako, nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako, naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na ahukumu kati ya mimi na wewe. Amelala kwenye kifua chake. Kumbuka kwenye kifua ndo kunapatikana moyo. Ina maana alipolala kwenye kifua chake pale, kashamuingiza moyoni mwake. Na huyu Sarai mkewe, effect tutakuja kuiona. Huyu kashamlaza kwenye kifua chake. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ameshakuwa egemeo lake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo huyu moyoni mwake ataanza kumzingatia huyu ambaye amempatia mtoto, na huyu wasiwasi utaanza kufanyaje? Kumpata. Haleluya. Bifu litaanzia pale. Haleluya. Umemkabidhi kifua chako, amelala kwako, ameingia ndani ya moyo wako, amemzalia mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ni mangapi unayaweka kwenye kifua chako? Bwana Yesu asifiwe. Je, kifuani kwako unaweka mambo ya kimungu au ya kidunia? Bwana Yesu asifiwe. Unayokumbatia kifuani mwako, Bwana Yesu asifiwe, ndiyo yanayojaza moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Yale uliyokumbatia ukayalaza kifuani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Waswahili wanatusaidia, anasema huyu unamwambia siri ana kifua. Bwana Yesu asifiwe. Anamaanisha moyo, anaweza kutunza siri huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kama una kifua nitakuelezea habari hii. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kama una moyo wa kutunza siri au wa kustahimili majaribu. Haleluya. Kwa hiyo ukikamatwa moyo au shetani likiingiza pepo ndani ya moyo wako, kumtumikia Mungu au kuwa mwema mbele za watu au mbele za Mungu inakuwa inashindikana. Ndio maana unapiga hatua ya kufanya maombi ya ukombozi. Haleluya. Ukiangalia Kutoka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 8. Haleluya. Ndio maana neno la Mungu linasema linda sana moyo wako. Kutoka sura ya 4, Kutoka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 8 anasema hivi: Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikiza sauti yangu. Maana watasema Bwana akukutokea. Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulionayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo. Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Akaunyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake, ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea. Bwana akamwambia tena, sasa tia mkono wako kifuani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Tia mkono wako kifuani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Tia mkono wako kifuani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Una mashaka na Mungu. Haleluya. Ndani ya kifua chako kuna moyo. Sasa moyo au mwazi Mungu au wazi ukuu wa Mungu, ukombozi unahitajika. Kwa sababu gani? Mungu unamtilia mashaka. Kwa sababu gani? Moyo wako umekamatwa, kifua chako kimekamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji ukombozi. Kwa hiyo wakikuloga au wakikufunga kwenye eneo la moyo, Bwana Yesu asifiwe, Ni kama huyu utakuwa unamtilia Mungu mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema akautia mkono wake kifuani mwake, naye alipoutoa, kumbe mkono wake ulikuwa una ukoma, umekuwa mweupe kama theluji. Akasema, tia mkono wako kifuani mwako tena. Akautia mkono wake kifuani mwake tena, na alipoutoa kifuani mwake, kumbe umerudi hai ya mwili wake. Basi itakuwa wasipokusadiki wala kuisikiliza sauti ya ishara ya kwanza, wataisikiliza sauti ya ishara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mithali 4:23, Mithali 4:23, Mithali 4:23. Haleluya, haleluya. Mithali 4:23, Mithali 4:23 anasema hivi: linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ulinde moyo, umeagizwa kuulinda. Haleluya. Ni mangapi unaingiza moyoni? Unatakiwa uulinde moyo. Ukiona kuna dalili mbaya, unaingia. Ni nani amevamia moyo? Unatoa yule mvamizi, labda ulilala, labda ulikengeuka, adui akaingia ndani ya moyo wako, hujalinda. Unafanya kazi ya kumnyofoa yule adui. Kwa sababu gani? Ndio kunatoka chemichemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe. Uzima. Haleluya. Ukikamatwa moyo sasa, automatically yani mwili mzima, system mzima inakuwa imeharibika. Kwa sababu gani? Utakuwa unawaza mabaya, utaharibikiwa mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mathayo 5:8 anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wenye moyo safi. Kwa hiyo ukichafuliwa moyo umuoni Mungu, au adui akikuchafua moyo umuoni Mungu. Ndio maana nasema unahitaji kuulinda moyo usichafuke. Linda sana moyo wako, maana ndiko zinazotoka chemichemi za uzima. Ulinde moyo wako, komboa moyo wako, komboa nafsi yako. Tumtie moyo mgumu. Ukitiwa moyo mgumu, sahau kuwa na uzima, sahau kuwa na chemichemi za uzima, sahau kumwona Mungu. Ulinde sana moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona moyo wako unakuwa mgumu kumsikiliza Mungu, moyo wako unakuwa mgumu kumfuata Mungu, kufuata neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kusaidia wasiojiweza, yatima. Bwana Yesu asifiwe. Mungu utomuona. Haleluya. Kwa hiyo ukikamatwa moyo kiroho, nashangaa wanakuwa na kukosesha mambo mengi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Yeremia 29, Yeremia 29 mstari wa 10 na wa 14. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Yeremia 29 mstari wa 10 hadi wa 14 anasema hivi: maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.